Amen.
Ndio maana wanasema kila wakati tuwe tayari, kwa sababu tumetoka nyumbani kwetu na mke wangu, lakini mimi kuna kitu nimesahau ndani, nikamwacha yeye, kasema kama hivyo unachelewa. Sasa nilipotoka nimekutana na pikipiki nje, nikaona ngoja nikimbie, huenda mimi nifike hata kabla ya yeye. Nilipofika hapo, kuna gari inatoka huko ina overtake gari nyingine, nakwambia hivi, yani shati langu limekwenda kugusa ile gari. Yani yule, yani bodaboda irudi ikachanganyikiwa. Nikamwambia kwanza tupitilize. Kwa hiyo Mungu ameniponya sasa hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu anaponya. Naona? Kwa hiyo yule mama yule kama angesingeponywa naye angekufa, sio angefanyaje? Na mimi sasa hivi ilikuwa. Lakini basi tunamshukuru Mungu katika hayo kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Chapia Yesu makofi. Karibu.